Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ndio kitu cha kwanza. Alafu wachezaji wenyewe ni wazuri, wanajituma. Naamini wanatumia maelekezo ambayo sisi kama benchi la ufundi tunawapa. Kwa hiyo mimi binafsi sipendi timu yangu ifanye vibaya kwa sababu kutumia jina la Mourinho ina maana kubwa sana. Mourinho ni kocha ambaye anapenda ushindani, anapenda kushindana muda wote apate matokeo. Kwa hiyo natamani kuiona Yanga Princess ikiwa inashinda kila mechi tuweze kutimiza malengo yetu. Lakini kikubwa ni kuitengeneza timu kuwa timu kubwa kama ilivyokuwa nembo yake. Issue sio kuchukua ubingwa, kwa sababu tukizungumzia ubingwa peke yake haimaanishi kwamba msimu huu ndio mwisho wa kuchukua ubingwa. Kama tutachukua leo, tutachukua msimu mwingine, lakini lazima tutengeneze timu kama Yanga iwe timu kubwa kama ilivyokuwa timu ya wanaume. Ndio kitu kikubwa kwenye timu.
Kwa mchezaji kwa mafanikio, na sasa hivi pia umekuwa kocha wa national team, lakini pia Yanga kwa mafanikio ambayo umeyapata. Nini unawaambia wachezaji wako ili kuhakikisha nao wanapata mafanikio kama ambayo uliyapata wewe, labda kwenda kucheza kimataifa, kwa sababu sasa hivi soka la wanawake linakuwa sana?
Mimi nafikiri kikubwa ni wao kujituma, kujitunza na kufuata miko ya mpira, kwa sababu ukiwa mtoto wa kike kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto nyingi kwa maana kwamba Ukishaanza kuwa star, kila mtu anatamani kuwa karibu na wewe. Mwingine anaweza kushauri labda kwenda kunywa pombe, labda kwenda mziki, kuvuta bangi. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye mpira havitakiwi. Kikubwa kabisa ni kujiheshimu na kuwaheshimu wale ambao wamekutangulia, kufuata ushauri ambao ni mzuri, kuhakikisha ni vipi unakuza kipaji chako. Kingine pia kwa wazazi ambao wanao watoto, mimi nafikiri support kubwa kabisa inatoka kwa wazazi wenyewe watoto, then watu wa nje wanafuata. Kwa hiyo naamini wakifuata ile miiko ya mpira, wakifuata maelekezo ambayo wanapewa na wazazi wao, watu wengine ambao wanawatangulia wamewazunguka, naamini watafanikiwa.
Yupi mchezaji rahisi kufanya naye kazi kwa upande wako, mwenye kipaji au mwenye kufuata maelekezo?
Mimi nafikiri mchezaji ambaye anahitaji kufanya maelekezo kwa sababu vipaji vipo vingi. Sometimes tunasema kwamba bidii unaweza kwa ukabiti kipaji. Kwa hiyo naamini mchezaji ambaye anafuata maelekezo ni mchezaji bora kiwanjani. Aisha Masaka ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi naona kila analofanya ni zuri kwa sababu ya umri wake, mchezaji mdogo ambaye anahitaji kufika mbali. Kwa hiyo sometimes inawezekana akawa anakosea kibinadamu, lakini niwaombe mashabiki wasimtie pressure, wampe support kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake. Anahitaji kwenda kucheza mbali tofauti na hapa Yanga. Naamini atafika kwa sababu ana nidhamu, anajituma, ni mchezaji ambaye anapenda mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tumpe support ya kutosha ili aweze kutimiza malengo yake.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.